Ni kweli kijiji chetu kuna changamoto ya maji. Upatikanaji wa maji kidogo sio mzuri. Watu ni wengi, maji ni kidogo. Yaani unaweza kukuta siku ambayo yanatoka, kwa sababu huwa hayatoki kila siku. Kuna siku maalum ambayo wanasubiria aje kwenye tanki, wakisema watoe yale maji, kwa kweli hayakidhi. Watu wachache ambao wanapata, wengi wanakuwa wanakosa maji.
Kwa sababu tunakuja hapa tunakaa kutwa nzima, tunakaa tunaweka foleni tangia jana, mtu hujapata tangia foleni ulioweka jana hujapata mpaka leo. Wakati huo tuna familia, tuna watoto wanasoma, tunahitaji huduma nyingi mbalimbali kule nyumbani. Kwa hiyo zinasimama na haziendi kwa ajili ya kutafuta maji.
Maji hatuyapati kwa wakati, na hata kama yanapatikana ndio hivyo, yanapatikana maji machache. Ikifika wakati, yani maji wakati yanatoka, ukifika hapo bombani mpaka kupata maji, ina maana unatakiwa utumie nguvu ya ziada. Sasa hivi vinapelekea kutuathiri sisi katika shughuli zetu mbalimbali, hususan za kiutafutaji. Kwa mfano kama mimi na mzazi wangu yule ambaye anaonekana amekaa pale upenuni, yule mzee mimi ndo namsaidia kumletea maji ya kunywa. Sasa nitafute maji kwa ajili ya yule mzee, nitafute maji kwa ajili ya familia yangu, kwa sababu na mimi pia ni mzazi. Kwa hiyo hii ni changamoto inapelekea kabisa kwamba mimi shughuli zangu zingine za kiutafutaji kukwama. Kama haitoshi, maji ambayo yani kidogo huwa yanatusaidia hatuyapati hapa na hatuyapati kiurahisi, kwa sababu hata huko tunakokwenda kuchota hayo maji ya Mbwinji vijiji vya jirani, bado changamoto ya maji hii ni kubwa. Nako tukifika kule tunawakuta watu wengi. Haya, tunapofika kule urasimu sasa hivi, yani wakikuona tu kama wanakufahamu unatoka kijiji cha Nambawala, basi unaanza kunyanyapaliwa, oh, nendeni mkakae kwenye foleni yenu kule. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo tunakutana nazo na sisi tunajisikia vibaya tunavyoambiwa vitu kama vile.
Ukiangalia muda huu sasa tunaandaa mashamba, lakini baba anaamka asubuhi anaanza kuhangaikia maji, akishapata maji ndo aanze kwenda shambani. Kwa hiyo muda wa kwenda shamba kuandaa shamba unakuwa haupo. Kwa hiyo kikubwa zaidi kero ya maji Nambawala ni sugu na ni ya muda mrefu, ambayo serikali inatakiwa iwe na isiwe, wapambane angawalau kwa 60% tuyapate maji ya uhakika, kwa sababu ahadi ni nyingi. Walituambia tuchonge barabara ya kutoka Nambawala kwenda Mraushi kuangusha miti visiki itachongwa tupate maji ya Mbwinji, lakini mpaka kufikia hatua ya leo bado hatujajua nini tatizo kinachopelekea ile barabara isichongwe na tukapata ile maji kwa wakati. Lakini pia nafikiri kuna vyanzo vya maji vingi sana Nambawala, yawe ya chumvi yawe ya baridi. Nayo serikali itakiwa ituwekee mabomba kama haya ambayo tuko nyuma yetu, yangeweza kupunguza kero, japokuwa ni maji ya chumvi, lakini hatuna namna ya kufanya. Bado yatatusaidia kwa sababu tuna mifugo, watu wanafyatua tofali kwa ajili ya ujenzi, na hata kuoga tutaoga kwa sababu hatuna maji ya kuweza kuoga yaliyo bora. Ukiangalia mji wa Nambawala, sehemu kubwa maji baridi ya kunywa tunayapata kupitia Lukuledi, kijiji jirani, kata nyingine. Lakini pia hayo maji wanayokuja kuuza hapa kijijini wanakuja kuuza dumu moja shilingi 500. Na ukiangalia hali ya maisha, uchumi ni mgumu. Kwa hiyo inapelekea mtu kupambana auze mayai, auze kuku apate maji ya kunywa. Kwa hiyo bado nayo ni changamoto.
Namuomba sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, atusaidie kwa changamoto hii ya maji. Kwa kweli changamoto ya maji ni kubwa kubwa mno. Kama kwetu ni uwanda kote wilaya ya Masasi, hususan kijiji cha Mima kimeanza muda mwingi. Kwa tunatoka hapo umbali wa kilomita 8 kuelekea Chiwale, kuelekea kilomita 9 kuelekea Lukuledi. Kwa tunaenda kwa baskeli, wengine na pikipiki. Kama hauna pikipiki unatumia baskeli. Kwa hiyo unachukua kwenye baskeli unachukua dumu 3 hadi dumu 5. Kwa hiyo unapokuja hapa umechoka. Unachoka. Kwa hiyo nakuwa namuomba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye rais mwenzetu, mwana mama mwenzetu, atuweze kutusaidia kwa changamoto hii, aione, atutue ndoo.
Kwa hiyo tuiombe sana serikali. Tunapata shida na sisi ni wazalishaji wakubwa sana wa kilimo kwa mazao mchanganyiko. Kwa hiyo endapo serikali itatujali na kutuletea maji ya uhakika, nafikiri uzalishaji kwenye mazao ya kilimo utakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu tutapata muda mwingi sana wa kuhangaika na kilimo, hatutapata muda wa kuyahangaikia maji. Kwa hiyo ombi langu kwa serikali kuu pamoja na serikali ya wilaya, wajaribu kutuangalia sisi watu wa chini, hasa wakulima, jinsi gani tunavyopambana, tunavyohangaika na maisha yetu, lakini bado tunakwama kwa tatizo la maji. Kwa hiyo juu ya hili niombe sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu wa jimbo la Ndanda wapambane iwezekanavyo ndani ya kata ya Mpanyani, hususan kijiji cha Nambawala, tupate maji ya kudumu ambayo masaa 24 unapohitaji maji yawe yanapatikana.
Kama wananchi walivyoelezea swala zima la tatizo la upatikanaji wa maji safi na salama, kiukweli kabisa ni kwamba katika kata yetu ya Mpanyani tuna shida kubwa sana ya upatikanaji wa maji safi na salama, na kwa sasa ni shida kubwa mno, kwa sababu nadhani kwamba hata mlikotokea mmeona namna ipi wananchi wanavyoteseka kufuata maji kata ya pili ambapo ni kata ya Lukuledi.
Lakini jitihada za serikali bado zinaendelea kufanyika. Kwa mfano, kwa muda mfupi uliopita tumepata kuchimbiwa visima vitatu katika kijiji cha Nambwala. Tuna kisima kimoja ambacho kimechimbwa kwa msaada wa shirika la dini ambalo linatambulika kwa Life Partners International ambao wametuchimbia kisima pale Nambwala juzi, lakini vile vile wamekuja kutuchimbia katika kijiji cha Mihima na katika kijiji cha Muungano. Katika vijiji vyetu vitano, vijiji vitatu vimebahatika kuchimbiwa hivyo visima na bado vijiji viwili. Lakini vile vile katika bajeti ya RUWASA tuna kisima kingine pale kijiji cha Mpanyani ambapo ndio makao makuu ya kata, lakini vile vile tuna kisima kingine katika kijiji cha Mihima. Kwa namna moja au nyingine bado jitihada za serikali zinaongezeka na tunasema tunamtua mama ndoo kichwani, ingawa bado kazi ni kubwa mno. Mpaka sasa kwa muda huu ambao wenyewe mmekuja, tunanunua maji ndoo moja shilingi 700. Na hayo maji yanatoka Ndanda, lakini kuna wakati tulikuwa katika mpango wa kuingizwa katika mradi mkubwa kabisa wa maji ya Mto Mbwinji, maji ya Mbwinji ambayo yameishia katika kata ya wenzetu hapo Lukuledi, hususan katika kijiji cha Mraushi. Lakini baadaye tena tukaambiwa kwamba maji yale hayatakuwa na uwezo wa kufika katika kata ya Mpanyani isipokuwa tusubiri katika mradi mkubwa ambao unatekelezwa wilaya ya Nanyumbu ambao unajulikana kwa jina la maji ya Mto Ruvuma. Lakini pia bado mpaka sasa tunaendelea kusubiri. Ila kwa ujumla kwa sasa hali imekuwa ni ngumu sana na maisha ya wananchi ni magumu kiasi kwamba kuweza kupata huduma ya maji yaliokuwa mazuri na safi na salama inakuwa ni shida. Lakini kiasi chake tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, serikali bado inaendelea kutuona.